Refresh.
Leo bwana, kupitia Refresh tupo na moja kati ya comedian maarufu nchini kupitia mtandao wa Instagram, Mkali Wenu. Yeah, mwanetu ambaye hivi juzi ametrend sana mtandaoni baada ya kupewa gari na baba wa director Nisha aitwaye Nabii GeorDavie. Sasa Refresh tulifika mpaka garage baada ya kusikia Mkali Wenu amepewa gari bovu ambalo lilikuwa likitumiwa na GeorDavie zamani.
Umepewa gari bovu.
Ah no, mimi hapa ni barozi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeleta hapa bwana, kuna vitu ambavyo kama taa kusafisha taa napiga polish, kusafisha taa na kadhalika. Hivyo kwa sababu hii gari kwa kutumia nabii mkuu babangu kanipa kitu ambacho nakipenda, bwana anaenda akatumia. Kwa hiyo lazima lazima likae kimtoto nabii mkuu. Lazima gari ling'ae liwake.
Kipi ambacho kinawapendeza binadamu na Mungu ambacho wewe unakifanya pate hii gari? Hii gari yani kimetokea nini?
Ah, come on.
Kitu gani unatuficha?
Sasa mbona watu wengi hamuamini mimi kupata hii gari? No, kwa sababu moyo imani. Mimi naamini sana kwenye Mungu na nabii mkuu. Yule ni nabii mkuu kaona kitu gani ambacho ninayo moyoni mwangu. Kwa sababu watu wengi mnajaji cover kwa kitabu cha nje. Bwana mkali mweusi, atakuwa tu mvuta bangi, mbavo mchekeshaji ajichetua. Come on. Imani ndio kila kitu cha msingi. Yaani imani yako, moyo wako unazungumza nini?
Tajiri, mimi ananivuruga bwana huyu. Huyu mimi bwana ananivuruga.
Sawa.
Tunahitaji mashuhuda.
Sawa.
Yaani hii gari amepewa. Amepewa, hatukatai, lakini amepewa na mtumishi wa Mungu.
Sawa. Sawa.
Kwa kipi alichonacho huyu?
Unajua yani
Kwamba yeye ni mwema sana, anajua kusali.
imani yake iliyo thabiti katika kusali. Mmeshanielewa?
Nani sasa unamzungumza kwenye kusali, alotoa gari au huyo mpokeaji?
Sio mwema sana. Sikiliza, aliyopokea gari, kwa sababu hata madhabahuni alipokuwa anakabidhiwa pale aliambiwa kwa imani yako ilivyo, nimeamua mimi nikupe gari.
Alipokea
Gari wewe ndugu yangu sio kwa sababu kanipa sijui Alikiba au sijui kanipa Rayvanny au sijui nani au sijui Lavalava kwa sababu nitarudisha kiki. Hii kanipa nabii mkuu. Watu wengi hawaamini kwa sababu washazoea bwana duyo bwana kapewa gari, dakika mbili siku mbili gari hana. Mtu pale kapewa gari lakini nimepewa nabii mkuu BMW X5 naye kati nitadili msinione, maana wachai ni wengi shaona.
Kwa kuthibitisha kuwa Mkali Wenu amepewa gari ya aina BMW X5, hapa wameamua kutuonyesha kadi ya gari, yani yeah.
Tuwe watu wa shukurani ili kusudi moyo wa baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie turuhusu. Hatujui ni wangapi kutoka Mkali Wenu watabarikiwa na yeye.
Inawezekana pia ukawepo mmoja wapo.
Bwana, sema amen, sema amen, sema amen.
Kwanza shika hii kwanza. Kwanza shika, umeiona kwanza?
Hebu shika, hebu ona.
Umeiona kwanza? Hii tumekuzawadia wewe. Umeshanielewa?
Hii zawadi yako hii.
Tumekuzawadia. Kwanza
Wanasema mkono unaotoa
Ndio unaobarikiwa.
ndio unaobarikiwa.
Na ukivaa sasa hivi umebarikiwa. Mvae baba usiogope.
kweli anamtumikia Mungu au ndo alikuja kuigiza madhabahuni na akapata zawadi?
Asante. Ni shukuru kwa swali lako zuri. Kwanza kwa picha moja ambayo labda kabla sijalijibu swali lako kwa uzuri, Nabii mkuu hampi mtu ili kusudi abaki kanisani kwake. Hilo hajawahi kusisitiza. Ila moyo wake ukibarikiwa na kuguswa kukubariki, hiyo amekubariki, hakufungi kamba ubaki kanisani kwake ama uende uendako.
Lunya umemwacha.
Ah, Lunya lekula. Ya Lunya lekula. Nipiga rangi Lunya vile vile Lunya. Acha na mimi sasa hivi sio Lunya. Ah, sitaki. Mimi sasa hivi ni huko Alikiba bigi. Alikiba Simba huko.
Ifanyike baraka, tunashukuru.
Amina, karibu sana.
Na wakina Mkojani wasije wakabadilisha dini. Na wao tunaona wanaimbia madhabahuni.
Hamna. Azuli mtu, akina Mkojani azuli mtu, azuli mtu, azuli mtu.
Lakini maneno mengi mtaani wanadai kuwa inakuwaje gari anapewa Mkali Wenu, msanii ambaye anaonekana hana imani na vituko vingi. Mkali Wenu yupo hapa kujibu kuhusu hilo.
Mimi siwezi kukataa. Utafutaji wangu mimi au kipaji changu nikifanya cha kuigiza, cha kuact, ulikuwa katika engo ya kujichetua. Kiukweli kabisa, comedy. Maana yake comedy hatukatai, lakini hii ni kazi sanaa. Kama wewe duo unavyotangaza hivi, baada hapo kuna maisha yako ya duo unaishi kawaida. Kwa hiyo ninavyojichetua pale kufanya nafanya kwa sababu mimi katika maisha ya kawaida niko very smart, niko very serious, lakini ninapokuwa naigiza kujichetua nafanya vile kwa sababu nipo kazini nipate riziki, maisha yaendelee. Hata babangu alivyonipa ile gari kaniambia, mwanangu, nenda kawakilisha wasanii, sanaa yako ikue kimataifa. Kwa hiyo kama nilikuwa najichetua kidogo, basi endelee kujichetua sana.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo kujichetua kufanya kazi haihusiani kabisa na imani ya kimungu. Imani ya kimungu ni kitu hivyo. Mfano mimi imani yangu mimi na sura yangu mbovu hivi sijawahi kutumia kilevi chochote.
Unasema
Sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kunywa pombe. Hiyo ni imani yangu ambayo ninao tangu zamani. Lakini mtu mwingine nikimwambia hawezi kuamini. Lakini mtu ambaye yupo karibu na mimi anaelewa nini ninachomaanisha. Kwa hiyo tunaishi kwa imani, kujichetua nini? Sasa mimi sijasoma nitafanya nini? Mungu ananiambia bwana jichetue ili ule. Nimejichetua, nimefika kanisani kwa baba, baba kaniona anafurahi na baba anapenda kucheka. Baba akiwa nami karibu anacheka sana anafurahi. Na uzuri sasa huyu baba kama huyu ni pastor, huyu pastor tunasali naye kule kule.
Pastor
Pastor anaitwa Pastor Dominic, tunasali naye kule kule katika Dominic.
Dominic.
Dereva wa baba kaambia baba kaambia bwana, baba kaambia huyu mwanangu wa pekee mpeleke hadi Dar es Salaam. Wakishalizika bwana na kuacha bwana kila kitu kiko sawa arudi. Aseme mimi labda nitaonekana mimi muuni, aseme yeye basi. Milioni 270.
Shalom.
Shalom, shalom. Ha, unajua hiyo salamu?
Karibu. Bwana bwana bwana.
Safi.
Huenda na mimi nikapata gari.
Mwenyezi Mungu hazuiliwi. Ikiwa ni majaliwa yake unapata. Hakuna mahali panaweza zuiliwa.
Refresh.